Leo katika haya maeneo ya Tuwani, ni sisi wainjilisti tunawakaribisha kabisa katika jioni ya leo tunapoendelea na shughuli za kila siku. Unajua watu wengi leo wako nyumbani na tunashukuru Mungu sana. Kwa hivyo bado tunawaalika kwa sababu unaona Yesu alipokuwa akilisha watu, alikuwa analisha wale watu 5,000, alafu pia anarudi anawapatia neno. Kwa hivyo kuna vitu viwili ambayo huwa zinaandamana katika maisha ya Mkristo. Kitu ya kwanza tumekula, tumeshiba, alafu kitu ya pili mpaka tusikie neno, kwa sababu Mungu anasema mwanadamu haishi tu kwa chakula, lakini pia anaishi kwa ajili ya neno la Mungu. Kwa hivyo kama ni chakula, hauwezi ishi tu kwa hiyo, pia kwa chakula la Mungu. Na Mungu pia anasema neno lake ni mkate wa uzima utokao mbinguni. Mtu akikula basi anakuwa hai, anakuwa na ile uzima ambao tumeweza kuambiwa ni uzima wa milele. Kwa hivyo ndani ya Kristo huwa tunapokea chakula cha kimwili, chakula cha kiroho. Na pia Yesu anatoa ushauri kitabu cha Luka 14 mstari wa 12. Na tukifanya sherehe zako kama ya leo watu wako nazo, kuna kitu ambao Mungu anasema. Hebu sikia venye anasema, ni watu gani unawaita? Unajua saa hizi kama uko na gari unaitwa na mtu mwenye ako na gari. Kama unaendesha baiskeli, mtu wa baiskeli ndo atakualika. Yaani watu wanaenda na kiwango chao. Lakini Mungu asemi hivyo. Mungu anasema ukifanya sherehe, unajua wengine leo wamechinja kuku, kuku zimelia leo, na hata ng'ombe zimechinjwa sana. Na ni vizuri watu wakule na washibe. Hiyo ndio kitu ambayo ni mzuri. Lakini Mungu anasema kuna watu ambao unastahili kuwaita kama wewe ni Mkristo. Lakini Wakristo, hebu tuangalie kama leo umefanya hivyo, na kama hujafanya hivyo, kuna kitu ambao umesahau ambao mimi nimekuja kukumbusha jioni ya leo. Hebu soma nasemaje? Kitabu cha Luka 14:22. Nasemaje? 12.
Luka
Luka
14.
Luka ni 14, anayeandika andike.
Luka 14:12. Neno la Mungu linasema, akawaambia, na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni,
Linasema namna gani? Akawaambia aliyemwalika. Sasa unapofanya chakula yako ya mchana au ya jioni,
usiwaite rafiki zako,
kwanza Mungu amekataa usiite rafiki yako. Aya, hebu sikiza hapo kidogo. Atufanyapo chakula yako ya jioni ama ya asubuhi, usiite marafiki yako. Leo wewe umeita rafiki yako, wengi wameanguka mtihani ya Yesu. Yesu amesema ufanyapo karamu yako ya jioni na asubuhi usiite rafiki zako. Lakini wengi leo wameita marafiki yao, wameita familia zao, wameita jomba, wameita guka, wameita watu wengi sana, na wamekuwa wamesherehekea sana na wamekula sana. Ni mzuri. Sasa si nasemaje, waite nani sasa? Sasa Yesu anasema wale ambao utawaita sasa katika hiyo karamu. Inasema namna gani? Soma.
Wala ndugu zako,
Ati usiite ndugu zako, wala usiite pia jamaa zako, pia usiite jirani zako, ati usiite watu wenye mali.
wala jamaa zako, wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo.
Ati hawa wasije tena, kwa sababu ukialika mtu mwenye mali tena yeye atakualika. Sasa Biblia inasema waite watu gani? Endelea.
Neno la Mungu linasema, bali ufanyapo karamu,
Linasemaje? Wale unapofanya karamu ama sherehe, ati waite maskini, vilema, viwete, vipofu, na utakuwa heri.
waite maskini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa.
Kwa hivyo Mkristo uite vipofu. Watu wengi wanawachukia watu ambao ni viwete. Yaani leo kiwete akikuja kwa nyumba yako, kwa sababu umenunua masofa sete pesa mingi, uko na TV kubwa na vitambaa mzuri, utaona kama watapaka uchafu. Ndio unaona leo hata sikukuu ambayo imefanya inaweza kuwa ya kwamba sikukuu inaweza kosa kufurahisha Yesu kwa sababu wewe uliita marafiki wako, uliita jamaa zako, uliita ndugu zako, na hata wale ambao uliwasaidia siku ya leo ni familia yako. Lakini Biblia inasema ya kwamba ufanyapo karamu waite viwete na vipofu kwako nyumbani. Hiyo ndio Mkristo sasa. Kwa hivyo watu wengi leo wameanguka mtihani.
Leo wameanguka mtihani, lakini kwa sababu Mungu ni wa rehema kubwa, watu wengi siku hizi ukizaliwa kama kipofu wanakuona uko na dhambi. Ndio Yesu siku moja alikuta mtu, watu kauliza, huyu mtu ni wazazi wake wako na dhambi ama ni yeye? Yesu akasema wazazi hawana dhambi, hata yeye hana dhambi, lakini kazi ya Mungu ijulikane. Niona leo siku ya leo watu wametenga watu ambao ni viwete na vipofu. Kama unaona mtu ni kiwete unafikiria amelaaniwa. Hapana. Maskini tuko na wao siku zote mpaka siku za mwisho. Alafu kuna dhambi nyingine, dhambi ya kumwaga chakula. Kuna watu ambao leo wamepika mpaka wanamwaga chakula. Hata wengine leo wanakula excess. Yaani mtu anakula mpaka anatabika. Hebu sikia maandiko inasemaje? Dhambi ya Sodoma na Gomora, mhubiri ambaye alitangulia alisema sema dhambi ya Sodoma ni kukula na kushiba. Hebu acha sikiza. Sikiza hiyo andiko. Nafikiri ni Ezekiel 16 40 46 16. Sasa sijakosea. Soma hiyo andiko. Usikie dhambi kubwa ilikuwa ni kushiba chakula mpaka wanamwaga. Hata Yesu alipolisha watu, ile yenye ilibaki okoteni, okoteni hizo yenye zimebaki. Okoteni hizo. Yaani Yesu wakaokota zikakuwa vikapu 12. Yesu anakuwa anafundisha economy. Na hata kama unamwaga, funga vizuri, hata kama unapeleka kwa pipa, weka kwa karatasi, kwa sababu kuna chokoroa hata kukula huko town. Yaani unafunga kwa karatasi vizuri tu, unafunga kama ni ugali, usichanganye na mifupa ya samaki. Unafunga tu vizuri kwa gazeti, alafu unapeleka kwa pipa. Ikifika kwa town kuna watu wataenda kukula tena. Na utakuwa umebarikiwa sana. Somo inasemaje?
Neno la Mungu linasema, tazama uovu wa umbu lako Sodoma.
Inasema namna gani? Ati hiyo ni andiko gani? Kuna watu wanaandika
Ezekieli 16:49
16:49, soma.
inasema, tazama uovu wa umbu lako Sodoma
Inasema namna gani? Ati uovu wa Sodoma ilikuwa ni gani?
ulikuwa huu, kiburi
Ati ulikuwa ni huu. Kwanza ilikuwa ni kiburi.
na kushiba chakula
Kitu ya pili ni kushiba chakula na kufanikiwa.
na kufanikiwa, hayo yalikuwa ndani yake.
Kwa hivyo dhambi ya Sodoma na Gomora ilikuwa ni kushiba. Kwa hivyo usikule excess. Leo wengine hawatalala kwa nyumba, watalala nje tu akitoka toka, kwa sababu amechanganya chakula. Amekula githeri, amekula sijui, amekuta mahali wanakula mbuzi wakakula, amekuta mahali wanakula nguruwe amekula. Sasa leo hawatalala, lakini usikule excess. Unakula tu kiasi, alafu nakuja hapa jioni tunakufunza hii mambo ya ajabu kabla mwaka haijaisha. Naona mwaka inaenda kuisha na hujaisoma mambo haya yenye tumeweka hapa. Picha yenye tumeweka hapa ni picha ambayo ni picha ya maana sana. Ndio mimi nimekuja leo niweze kukaribisha usikie maneno kidogo. Unajua ni vizuri kukaa kidogo usikie. Leo ni likizo. Leo ni wakati mzuri sana ambao unaweza kusikia na utabarikiwa sana. Baada ya Yesu kulisha watu, basi pia walikaa chini wakasikia neno. Kwa hivyo nakaribisha katika unabii jioni ya leo tuweze kusikia mambo madogo ambayo yako ndani ya Biblia, na nitatumia picha hizi ambazo unaona hapa. Hizi picha hatuabudu, lakini picha za kufundisha fundisho la unabii ya siku za mwisho. Unabii tunastahili kusoma sana. Mwaka huu ambao imepita kuna mambo mengi ambayo unaweza kukumbusha. Mwaka huu ambao umepita wengi wamelala njaa. Kama wewe ulishiba, unastahili kushukuru Mungu. Mwaka huu ambao umepita kumekuwa na magonjwa ambayo imefunga kazi duniani. Yaani shughuli zote karibu zimesimama duniani. Hata watoto kuna siku ambao hawakuenda shule. Miaka ambayo zimerudi nyuma. Na tunapoendelea sasa, tunapoendelea katika ulimwengu saa hii, kuna sehemu ambayo inanyesha mafuriko makubwa inaua watu. Kuna nchi ambayo haziko na amani. Na hii yote inatufunulia kwamba tusome mambo haya ya unabii. Hebu soma kitabu cha Ufunuo 1 mstari wake wa 3. Usikie unabii na kwa nzuri sana. Yaani kitabu cha Danieli, kitabu cha Danieli, kitabu cha Ufunuo. Kitabu cha Ufunuo, kitabu cha Danieli. Mambo ambayo ni ajabu ambayo Mungu alikuwa anafunulia watumishi wake, manabii wake. Soma nasemaje? Ndiyo.
Ufunuo 1 mstari wa 3.
Ufunuo 1 mstari wake wa 3. Sasa tumeingia unabii. Inasema namna gani?
Heri asomaye mambo yote yaliyo,
Heri asomaye. Ufunuo 1:3.
heri asomaye na wao wayasikiayo maneno ya unabii.
Heri asomaye. Kwa hivyo Mungu anasema baraka ya kwanza ambayo unaweza pata siku ya leo ni wewe kusoma ama kusikia sauti hii mahali na kufikia. Baraka itapatikana Kwa wale ambao wanaosoma, na kama haukuenda shule unaweza kusikia mambo ambayo Mungu amefunua katika unabii. Na katika mambo ya unabii, picha ya kwanza ambayo unaona hapa, kuna picha ambayo unaweza kuanza hapa mwanzo. Mwanzo unaona farasi huyu ambao ni Ufunuo 6. Mungu alifunulia Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo. Aliandika yeye akiwa kwenye mateso na shida nyingi kwa ajili ya Kristo. Alipokuwa katika kisiwa cha Patmo, wakati alipokuwa ameteswa, Mungu akamchukua katika roho na akamwonyesha matukio ya siku za mwisho, kuanzia wakati Yesu alipokuwa mpaka atakaporudi mara ya pili duniani. Na alipokuwa ameweza kuonyeshwa, aliweza kuonyeshwa farasi ambaye alikuwa ni mweupe. Ufunuo 6 mstari wake wa pili, alionyeshwa farasi ambao ni farasi mweupe. Farasi huyu mweupe, hebu soma kidogo ndio waweza kusikia. Ufunuo 6 mstari wa pili. Lakini sitasoma, lakini utaenda kusoma kwako nyumbani. Mimi nakimbia kwa sababu mafundisho yangu haikuwa hapa. Nikugusia tu picha ambayo unaona hapa. Farasi wa kwanza ni mweupe na aliyekuwa amepanda alikuwa na uta kwenye mkono ili aweze kupata kushinda na aende kushinda. Na baadaye sasa katika muhuri wa pili ilipofunguliwa akaona farasi ambao mwekundu, na aliyekuwa amepanda hii farasi ambao ni mwekundu alikuwa na panga katika mkono yake. Farasi akabadilika akachukua rangi nyekundu. Baadaye akaona farasi ambao alikuwa ni mweusi, na mwenye alikuwa amepanda farasi hiyo mweusi, na hiyo ni Ufunuo 6 mstari wake wa 5. Aliyepanda farasi hii alikuwa na ratili ama mizani kwa mkono yake. Farasi yenyewe ilikuwa ni mweusi. Farasi aliyefuatia ni farasi ambayo ni kijivujivu, na aliyepanda farasi ya kijivujivu alikuwa anaitwa Kuzimu na Mauti. Baadaye sasa alipoangalia katika madhabahu akaona watu ambao wameuawa, wakasema wapumzike kidogo mpaka hesabu ya wajoli waweze kutiwa sana wao. Alipokuwa akiangalia akaona jua imekuwa kama gunia, imekuwa nyeusi. Sasa hii ni mihuri 7 ambayo alikuwa ameweza kuonyeshwa ilipofunguliwa, na hii inaelezea vipindi 7 katika historia ya kanisa. Kanisa kuanzia mwanzo, wakati Yesu alipoondoka katika dunia mwaka wa 31 AD mpaka atakaporudi mara ya pili katika ulimwengu. Farasi huyu mweupe, farasi huyo inawakilisha watu wa Mungu. Na farasi huyo mwenye alikuwa amepanda farasi huyo alikuwa ni Yesu. Mwaka wa 31 AD ndio farasi huyo aliweza kuonekana. Kwa nini mweupe? Ukisoma Danieli 12 mstari wa 20 10 inasema weupe inafananishwa na usafi. Kanisa ilikuwa safi. Kanisa ilikuwa na injili ambayo Yesu alikuwa ameweza kuwahubiria. Kanisa haikuwa ikiingiwa na wapagani. Kanisa haikuchanganya mafundisho na mila. Kanisa ilikuwa safi kwa sababu Kristo ndiye alikuwa mwenye anaendesha farasi huyu. Hebu soma kitabu cha Ufunuo 19 mstari wa 12. Usikie mwenye alikuwa amepanda hii farasi ni Yesu ambaye ndiyo neno. Hii farasi ilionekana juzi ama jana? Hapana. Hii ni usafi wa injili. Kanisa ilikuwa safi, haikuwa na corruption. Kanisa ilikuwa takatifu. Mafundisho yenye walikuwa nayo, walikuwa na misingi 7 ya kanisa. Walikuwa na misingi ambayo imesimamishwa na Yesu. Soma inasemaje? Haraka kwa upesi. Tuelezee kuhusu farasi mweupe kwanza. Na aliyepanda ni kuambia ni Yesu aliyepanda, na ni wakati wa 31 AD mpaka 100 AD. Wanafunzi walihubiri injili ya kweli na ikafanya ukauawa. Walikuwa wanahubiri, watu wanachukua mawe. Katika wakati injili ilipokuwa safi bila kuingishwa mambo ya wanadamu. Soma inasemaje?
Ufunuo 19:11.
Inasemaje?
Neno la Mungu linasema, kisha nikaziona mbingu zimefunuka, na tazama farasi mweupe,
Ndiyo. 12. Sasa akasema tazama farasi mweupe, yeye aliyepanda hii farasi alikuwa anaitwa Mwaminifu na wa kweli.
na yeye aliyempanda aitwaye Mwaminifu na wa kweli na mwenye na kwa haki,
Asante sana, endelea.
na kwa haki auhukumu na kufanya vita.
Na kwa haki, ndiyo. Endelea.
Na macho yake yalikuwa kama mwali wa moto,
Macho yake yalikuwa kama mwali wa moto, na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye
na juu ya kichwa chake vilemba vingi, naye ana jina lililoandikwa Asilolijua mtu
Ana jina ambalo limeandikwa asiyejua mtu
ila yeye mwenyewe,
ila yeye mwenyewe. 13.
Na amevikwa vazi lililochovya kwa damu, na jina lake
Ndiyo, lililochovya kwa damu. Sasa jina lake mwenye alikuwa amepanda hii farasi mweupe, jina lake ati anaitwa Neno la Mungu.
aitwa Neno la Mungu. Mungu.
Kwa hivyo mwenye alikuwa amepanda farasi huyu mweupe ni Neno, ambao ukisoma kwa kitabu cha Yohana inasema hapo mwanzo kulikuwa Neno, naye Neno alikuwa kwa Mungu, naye Neno ni Mungu. Kwa hivyo ni Kristo ndio alikuwa ameweza kupanda farasi huyu mweupe. Na kwa nini mwenye alikuwa amepanda farasi huyu mweupe alikuwa na uta na haikuwa na mishale? Injili ilikuwa inapelekwa kwa nguvu ya Roho Mtakatifu na ilikuwa inapenya mioyo ya watu na watu wanabadilika. Na ukisema uongo ulikuwa unakufa kama Anania na Safira. Injili ilikuwa na nguvu zaidi. Ndio nasikia inasema aliyepanda alikuwa anaitwa mwaminifu na wa haki, ambao ndio Yesu Kristo. Farasi huyu alionekana mwaka wa 31 mpaka 100 AD. Injili ilikuwa safi kabisa. Na kwa nini nasema injili ilikuwa safi? Hebu soma kitabu cha Danieli 12 mstari wa 11. Soma inasemaje? Ndio. Soma hapo inasemaje? Danieli 12 mstari wa 10. Ndio mzuri. Soma hapo inasikia. Sasa usikie kwa nini farasi huyu anakuwa mweupe. Kwa nini afananishwa na weupe? Ni usafi wa injili. Injili ilikuwa safi. Soma inasemaje?
Danieli 12 mstari wa 10.
Mstari wa 10. Ndio.
Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya
Wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, mbali wabaya, ati wabaya watatenda nini?
mabaya.
Kwa hivyo inasema ya kwamba wengi wataendelea kuwa safi na kuwa weupe na kujitakasa. Kwa hivyo weupe ni usafi wa injili katika hiyo muhuri wa kwanza ilipokuwa imefunguliwa. Na nikasema kanisa ilikuwa inaongozwa na Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu. Hawakuweza kuingisha mafundisho ya wanadamu ndani yao. Injili ilikuwa, watu walikuwa wanasikia injili wanasema tufanye nini? Hebu soma kitabu cha Marko, Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa 37. Injili ambayo ilikuwa inahubiriwa ilikuwa inagusa mioyo ya watu, watu wanasema tufanye namna gani? Saa hii injili iguzi watu. Ati kwa kanisa unakuta mhubiri anahubiri, watu wanapiga makofi. Tofauti kabisa. Mitume walikuwa wanahubiri injili inaguza mioyo ya watu, wengine wanachukua mawe wanawapiga, na wengine wanasema tufanye nini sasa ndugu zangu? Soma hiyo 2:37.
Neno la Mungu linasema, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao,
Ndio. Waliposikia haya, ati walipokuwa wakihubiri, watu walipokuwa wanasikia walichoma mioyo yao, wakasema nini?
wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu?
Wakamwambia Petro na mitume wengine, ati wakauliza, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Injili haikuwa inafurahisha. Injili ambayo ilikuwa inaguza mioyo ya watu, injili ambayo ilikuwa inahubiriwa na watu wenye walikuwa wanahubiri waliuawa. Wengi waliuawa na ufalme huu wa Kirumi. Ukisoma Yakobo alikatwa na upanga, Petro akaangikwa kama kichwa yake imeangalia chini.
Hapa hivi imeandikwa finish. Hapa chini imeandikwa
Kwa hivyo wale mitume wote wakauawa mpaka kina Paulo. Hata Paulo alikuwa anasema alipigwa viboko 40 kasoro moja, kwa sababu Yesu alipigwa 40, sasa yeye angepigwa kuliko Yesu. Walipigwa, waliuawa katika zama hii ya farasi ambaye alikuwa ni mweupe, ambao mwenye alikuwa amepanda anaitwa Haki na Kweli. Kwa hivyo farasi huu kuanzia mwaka wa 31 AD baada ya Yesu kuondoka mpaka 100 AD, mitume wa Yesu walipoangamia, basi injili ikabadilika. Unaona sasa? Na ndio baada mitume walisema ya kwamba, hebu soma kitabu cha Matendo ya Mitume 20:22. Inasema baada ya kuondoka kwetu, nafikiri 22, soma 20, 22.